Ligi kuu nchini Saudi Arabia inaendelea hii leo huku Al Hilal wakimkaribisha Al Hazm katika dimba lake la nyumbani la Prince Faisal bin Fahid huko nchini Saudi Arabia. Na hapa tukianza na mwenyeji wa mchezo, mgeni wa mchezo huu Al Hazm, golini anasimama Zahid, namba 2 ni Al Azim, tatu ni Abdurahman, nne ni Najal, tano ni Neris, sita ni Alison, saba ni John, nane ni Bin Zaidan, tisa ni Al Kahalaf, 10 ni Zerhaun na 11 ni Henti. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Al Hazm, na mfumo wanatumia Al Hazm ni 4-2-3-1. Na upande wa timu ya Al Hilal golini anasimama Al Muif, namba 2 ni Saud, tatu ni Jang, nne Bulai, tano ni Sharan, sita ni Jafar, saba ni Khalil, nane ni Pereira, tisa ni Marega, 10 ni Michael na 11 Igalo. Na mfumo wanaotumia Al Ahly ni 4-4-2. Na wachezaji wa akiba yuko El Sharif, yuko Obaid, yuko Al Hamdan, yuko Owais, yuko Mufarij, yuko Al Junwar, yuko Akwitan na yuko Akaibar, yuko Al Yami. Na kocha mkuu ni Ramon Diaz na kocha mkuu wa Al Hamz ni Galka. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa. Ikumbukwe katika ligi ya Saudi Arabia, Al Ittihad yeye ndio anaongoza akiwa na alama 48, lakini Al Hilal yeye anashika nafasi ya 4, huku Al Ahmza anashika nafasi ya mwisho kabisa ambaye amejikusanyia alama 14, tayari kashacheza michezo 21 mzunguko wa pili huu. Na Al Hilal yeye amecheza michezo 18 na ana alama 34. Kwa hiyo tutakuletea update nzima ya mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.